Leo tarehe 10 mwezi wa 8 2020.
Mgombea urais kupitia chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Tundu Lisu amekutana na viongozi wa chama hicho kutoka majimbo ya Singida Mashariki na Singida Magharibi katika harakati zake za kutafuta wadhamini na kuwataka viongozi wao kukaza kamba ili kuhakikisha chama hicho kinapata ushindi mkubwa katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Tundu Lisu amesema mipango na mikakati imara ndiyo itakuwa silaha ya ushindi katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu.
Tujipange. Hakuna miujiza. Usipojipanga CCM huwawezi. Usipofanya kazi CCM huwawezi. Ukifanya kazi, mfano ni Singida Mashariki, tuna uchaguzi mkuu, tunahitaji kushinda uchaguzi mkuu huu.
Baadhi ya viongozi wa CHADEMA katika majimbo ya Singida Mashariki na Singida Magharibi wamewasihi wanachama wa chama hicho kulinda amani na utulivu katika maeneo kabla na baada ya uchaguzi.
Kwa sababu nchi hii ni nchi ya amani. Tunatakiwa tuwe wamoja, sisi ni jamii moja, tupendane, tuwasikilize wagombea wanasema nini na tuwaulize maswali. Tunataka sera nzuri ambaye hazileti ubaguzi.
Tutahamasisha wanachama pamoja na viongozi ili tuende tukaufanye uchaguzi huu uwe wa amani na utulivu, kwa sababu sisi ni viongozi ambao tunajielewa na kujitambua, ili tuweze kupata viongozi ambao watatufaa ndani ya chama chetu CHADEMA, ili tuende kufanikiwa na kupeperusha bendera ya CHADEMA.
Nitoe mfano mzuri, kata ya Iglansoni, wananchi hawana shida, hawana mambo ya kutukanana. Tutafanya kampeni nzuri zenye ustaarabu, hata tukanwa mtu, hata kejeliwa mtu, kulingana na matakwa ya uchaguzi.
Emmanuel Amasi, Azam News.